Kutoka gatuzi la Samburu tuelekee gatuzi la Mombasa ambapo maonyesho ya kilimo yameanza hii leo huku washiriki zaidi ya 1,000 wakitarajiwa kuhudhuria maonyesho hayo ya kimataifa ambayo yanatarajiwa kufunguliwa rasmi hapo kesho na Rais William Ruto. Mwandishi wetu wa Mombasa anaitwa nani yule, Mtalaki, yuko hapa kwa mengi zaidi kutoka Mombasa.
Maonyesho ya kilimo tawi la Mombasa yameanza rasmi hii leo. Zaidi ya washiriki 1,000 wanashiriki maonyesho ya mwaka 2025 kwa lengo la kuweza kutoa mabadiliko hasa katika masuala ya kilimo, biashara na tabia nchi.
Mimi baba yenu.
Mwenyekiti wa maonyesho kaunti Mombasa akielezea matumaini ya maonyesho mwaka huu ikizingatiwa kwamba Rais William Ruto anatazamiwa kufungua rasmi maonyesho haya hapo kesho.
Kwa hivyo kuna yale ambayo tutakuyaona ambayo yanaweza kutufaa katika vilabu vyetu kule nyumbani 4K, Young Farmers, kuna mazuri mazuri mengi hapa. Na pia siku ya Ijumaa tumeandaa mafunzo muhimu kwa vijana hasa wanafunzi upande wa akili bandia, artificial intelligence.
Kuweza kupata wafadhili au resources ambazo zinaweza kuwekwa katika ufugaji ili watu wafugaji wenyewe wakaweze kuproduce kile kinachohitajika.
Mambo mengi tunawasihi mfike. Kuna mambo mengi ya kujionea. Kuna mambo ya ukulima hapa, kuna mambo ya fedha ya kujiwezesha ukiwa mwanabiashara na uwe pia unatamani kufanya biashara, ni bora sana ufike hapo ukaona. Pia ukiwa mkulima wa wanyama, wewe ni mkulima wa mboga, kuna mambo mengi sana. Sisi tunaingilia upande wa kupeana senti na kuwawezesha kupatia nguvu za kumiliki ili mpate kuinuka kama kiuchumi.
Baadhi ya wadau walioko hapa wakitaka serikali pamoja na taasisi za kibinafsi kuweza kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wakulima wameweza kupata mtaji ili kuhakikisha kwamba biashara zao zimepigwa jeki hasa kilimo.
Kuna faida nyingi sana kwa ukulima, sababu mara nyingi ukulima upungufu wao ni senti, na sisi tunaingilia kwenye ile gap ya kuwapatia senti za ukulima, na pia tumeanza kitu tunaita smart agriculture ambao tunaweza tunapatia bidhaa badala ya pesa. Tunashirikiana na wengine, washikadau wengine ambao wanaleta bidhaa katika soko, ili tunaweza kuwapatia bidhaa alafu tukawapatia wakalipa kwa upole pole, tukaondoa wale maagent wa katikati pale.
Vile vile katika sekta ya mifugo, baadhi ya ng'ombe wa kisasa wapo katika maonyesho haya yanayolenga kutoa elimu pamoja na kilimo cha kisasa.
The local breeds by themselves are not bad, kwa sababu hata kwenye kitengo chetu cha idara ya mifugo katika serikali tunayo kitengo ambacho kinasimamia ili kwamba hiyo mbegu zetu za asili zisiweze kupotea, zina umuhimu wake. Pili sasa ni kwamba wakati ule tunapoangalia ukuu, wakati watu wanazidi kukua kwa wengi, idadi ya watu, the demand ya chakula inazidi kuongezeka. Sasa ukikompea viwango vya ukuzaji ama ukuzalishaji wa wanyama wetu ni kidogo ukilinganisha na wale wanyama wa kisasa ambao tunatengeneza saa hii kisayansi.
Kando na masuala ya kilimo, bunge la kitaifa pia limewakilishwa hasa kuweza kutoa hamasa kwa baadhi ya wakazi pamoja na watoto wa shule wanaofika kujionea baadhi ya taratibu zinazofanyika katika bunge la kitaifa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.